Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bado tuko katika hadithi ya namba 19 na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha leo tutamaliza hadithi hii. Naam, Abubakar, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
الحديث التاسع عشر. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا.
Jazakallahu khair. Alhamdulillah, sallallahu wasallam wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, bado tuko katika hadithi ya namba 19, na katika darsa mbili zilizotangulia tulieleza kwamba hadithi hii ni hadithi muhimu na ina athari kubwa katika maisha ya mwanadamu. Tuliangazia maisha ya Abdullah ibn Abbas katika darsa ya kwanza, tukaangazia mwanzo wa hadithi aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam, ewe kijana. Tukaeleza Abdullah ibn Abbas alikuwa bado hajabalighi, bali alipoaga dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas alikuwa bado hajaanza kuandikiwa madhambi, kwa sababu mtu hubalighi ndipo malaika huanza kuandika mabaya aliyofanya. Kadhalika tukaangazia sehemu ya kwanza, kuntu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam. Tukaeleza yeye kuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maana mbili. Maana ya kwanza, alikuwa amebebwa juu ya kipandio, ima farasi au punda au ngamia, na ni kwa lugha yetu ya leo ni kama mtu kuwa na gari kukupatia lifti. Tukaeleza kwamba ulama wamekusanya idadi ya masahaba ambao walipewa lifti na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafika idadi yao 30, miongoni mwao akiwa ni huyu sahabi Abdullah ibn Abbas na ndugu yake Al-Fadl ibn Abbas na Al-Hasan na Al-Husayn na Usama ibn Zaid na Muadh ibn Jabal na wengineo. Au kuntu khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, bimaana alikuwa akitembea Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Abbas yuko nyuma yake. Wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam, ewe kijana. Tukaeleza kwamba watoto au vijana ambao hawajabalighi wanaweza kupokea wasia vizuri, na huenda ukawaambia maneno ambao hawatasahau mpaka kufa kwao. Na kijana akiwa mdogo ni chombo kilichokuwa na faragha ambaye haijabeba lolote. Sasa wewe angalia utajaza nini? Umepewa sufuria ama umepewa jagi ama umepewa kikombe ambaye ni empty. Sasa kila mmoja anajaza, anachukua fursa kujaza yale ambayo anayoyapenda kwa huyu kijana ili apate mwelekeo wa maisha. Kisha tukasema hadithi sehemu ya kwanza, ya ghulam ihfadhillaha yahfadhak. Jana tuliangazia kipengele cha kwanza, ihfadhillaha yahfadhak, bimaana Linda na uchunge na uhifadhi, lakini Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo hafidh. Wallahu khairu hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Na katika sifa zake na asma Allah alhusna wa sifati alula, miongoni mwao ni alhafidh. Ndipo nikawapa mfano kama vile mtu huitwa Abdurrahman, Abdul Khaliq, kadhalika huitwa Abdul Hafidh. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ihfadhillah, hakukusudia tumuhifadhi Mwenyezi Mungu, bal bilaksi, yeye ndo mwenye kutuhifadhi, lakini ni kuhifadhi amri zake na kuepukana na makatazo yake. Tukatoa mifano katika Qur'ani katika darasa iliyotangulia namna Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuhifadhi baadhi ya ibada. Tukasema hakuna njia kubwa ya kuhifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu kama kuhifadhi swala, kama ilivyokuja katika Qur'an, hafidhu ala salawati was-salati al-wusta waqumu lillahi qanitin. Kadhalika tukaangazia umuhimu wa kuhifadhi wudhu na tahara. Usiwe ni mwenye kutawadha kimakosa ama kiholela holela haraka haraka, hifadhi udhu wako vizuri. Kadhalika uhifadhi udhu wako nje ya swala. Usiwe ni mwenye kuwa na tahara ndani ya swala, lakini nje ya swala hauna tahara. Ndipo Mtume sallallahu alaihi, usiwe ni katika wale ambao wanaposwali ndio wana tahara, lakini ikiwa si wakati wa swala, baina fajr na asr, baina fajr na dhuhur, baina dhuhur na asr, mtu hana udhu. Mu'min anahifadhi udhu. Tukataja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yuhafidhu ala taharati au la yuhafidhu ala alwudu illa almu'min. Kadhalika tukatoa mifano ya ibada ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuhifadhi, mathalan kiapo, wahfadhu aymanakum. Kadhalika tukatoa mifano mingi, miongoni mwao ikiwa ni kuhifadhi tupu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waumini akawaambia wahifadhi tupu zao, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Tukaeleza namna mtu anavyohifadhi tupu zake na anaruhusiwa kuingiza tupu yake sehemu gani, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Tukaangazia pia kauli ya watu kutumia mikono yao au masturbation haifai, na kauli kwamba ni makruh si sawa, bali ni haram. Tukataja kauli ya Imam Malik rahmatullahi alayhi. Baada hapo tukaeleza yahfadhak, Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi, atakuhifadhi katika dini yako na atakuhifadhi katika dunia yako. Tukaeleza namna Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi katika mwili wako. Mwenyezi Mungu amewakilisha malaika wahifadhi mwili wako. Tukaeleza namna unavyohifadhi amri ya Allah na unapohifadhi makatazo ya Mwenyezi Mungu, namna Allah anavyohifadhi mali yako, anavyohifadhi familia yako, anavyokuhifadhi wewe Subhanahu wa Ta'ala. Tukaeleza na tukamalizia, kando na Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuhifadhia dunia yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atakuhifadhia dini yako. Na hadha a'zam alhifdh, hifdhi kubwa zaidi ambayo utakayopata kutoka Mwenyezi Mungu ni Allah kuhifadhia dini yako. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba katika dua akisema, wala taj'al musibatana fi dinina, ya Rab, usijalie musiba na fitna itupate katika dini yetu. Kwa nini? Kwa sababu musiba ikipatikana katika dini, basi mtu atakuwa ni mwenye kupata hasara, na Uislamu wake isipohifadhika, basi atapata hasara. Kama vile unavyotaka Mwenyezi Mungu akuhifadhie mali yako, akuhifadhie familia yako, akuhifadhi mwili wako uwe na afya, basi jua hifadhi kubwa zaidi ni hifadhi Mwenyezi Mungu akuhifadhie Uislamu wako na imani yako na takwa yako. Tukamalizia katika hadith, tukamalizia katika dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Allah muhifadhie dini yake. Kivipi? Alikuwa akisema salawatu rabbi wasalamu alayhi, Allahumma ihfadhni bilislami qaima wahfadhni bilislami qa'ida wahfadhni bilislami raqida wala tushmit bi aduwan wala hasida. Tayib, maadamu tushajua hiyo, leo insha Allah tutamalizia hadithi yote biidhnillah.
Sehemu ya pili ya hadith, ihfadhillah yahfadhak, ihfadhillaha tajidhu tijahak. Maana hii hadith ihfadhillaha, maana kipengele hii ihfadhillaha, endelea kuhifadhi amri ya Mwenyezi Mungu, endelea kuhifadhi maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, endelea kuhifadhi makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kufanya hivi, kando na Mwenyezi Mungu kukuhifadhia dini yako na dunia yako, kuna zawadi nyingine Allah atakupatia. Ihfadhillaha tajidhu tijahak, bimaana akhar tajidhu amamak. Ukihifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu na ukahifadhi makatazo ya Mwenyezi Mungu, ukihifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu bimaana ukafanya vile Allah alivyokuamrisha, ukihifadhi makatazo ya Mwenyezi Mungu bimaana ukaachana na yale ambayo Allah amekukataza, malipo ni kwamba Allah yakuhifadhia dini yako na dunia yako. Kando na hayo, Mwenyezi Mungu naye atakuwa mbele yako. Tajidhu tijahak, ay bimaana tajidhu amamak, utampata Mwenyezi Mungu uko mbele yako. Na maana Mwenyezi Mungu uko mbele yako, qala, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, wa maana tajidhu tijahak au amamak maanahu wahid. Tajidhu tijahak au tajidhu amamak, katika riwaya nyingine maana yote ni moja. Yani tajid Allah azza wa jalla amamak yadulluka ala kulli khairin wa yuqarribuka ilayhi wa yahdika ilayhi wa yadhudu anka kulla shar wa yadhudu anka kulla sharrin wala siyama idha hafidhta Allah bil isti'anati bih. Tajidu amamak, unapata Mwenyezi Mungu mbele yako ya kuongoza. Kuna kitu cha khairi ya kufanya, unaona Mwenyezi Mungu yakusukuma ufanye, unaona Mwenyezi Mungu yakusahlishia. Wa bilaks tajidu amamak, kuna shari huku unaona Mwenyezi Mungu anakuzuia na kuelekeza kwingine. Wewe waona hapa kuna khairi wataka kufanya, hujui ni mtego shetani amekuwekea, hujui ni mtego wanadamu wamekuwekea, hujui ni vitimbi gani Mwenyezi wanadamu na maadui wamekuwekea. Basi inakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulinda na anakuhifadhi, bali kuna shari Mwenyezi Mungu anakuelekeza kwingine. Na hii ni katika a'dham hadia, a'dham hadia, katika hadia kubwa, katika khairi kubwa na katika hifadhi kubwa kutoka Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu akusukume katika khairi na kuna shari Mwenyezi Mungu yokuzuia. Na hii ni malipo Allah anakupatia pindi unapokuwa ni mwenye kuhifadhi amri yake. Wa maana tajidhu amamak ay tajidhu tijahak, yote ni maana moja. Kisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amfundisha kijana huyu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ampatia maneno ambayo yatakuwa ni yenye kumfaa katika maisha yake. Jambo la kwanza mwambia, idha sa'alta fas'alillah, ukiwa na haja, haja yoyote ya dunia na akhira, sehemu ya kwanza ya kuanza kuuliza si wanadamu wenzako. The starting point always ni uanze na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ndo imani na tauhid. Kuna mambo hauruhusiwi kumuuliza kiumbe, na kuna mambo waruhusiwa kama ni mambo ya kawaida, na kuna mambo hata kama ni ya kawaida huruhusiwi kuomba, kuwauliza baadhi ya watu au viumbe. Mathalan, kuna mambo huruhusiwi kumuuliza kiumbe chochote, kiumbe yoyote afwan. Kivipi? Hivi sasa tuna shida katika jamii, baadhi ya watu wameshindwa kufahamu masala ya tauhid. Tauhid kwamba ukimwabudu mwabudu Mwenyezi Mungu, mwelekee Mwenyezi Mungu. Kuna haja ukiwa nayo, basi haja hii mwekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali watu wamefika hadhi huwauliza viumbe mambo ambayo wanadamu hawawezi kuwasaidia. Mathalan, mwenye kutafuta mtoto, mwenye kutafuta riziki, mwenye kutafuta afya. Haya ni mambo Allah peke yake yaweza kufanya. Wabilaks, Kuna mambo mwanadamu ukimwomba si makosa. Mathalan, ukimwambia mwanadamu lete kile kikombe, ukimwambia mwanadamu lete ile chupa ya maji, haya ni mambo mwanadamu yaweza. Lakini ukimuuliza mwanadamu mambo asiyoweza ambayo ni kazi ya Allah peke yake, basi utakuwa umeangukia shirki, waliyadhu billah. Maal asaf, shirki imeingia katika jamii ya Kiislamu na iko katika sampuli tofauti. Hivi sasa kuna kuwa na shirki ya sihr, na sihr ni kuomba usaidizi kutokana majini na mashetani. Na hao majini na mashetani ukiomba msaada kwao hawakusaidii bure, lazima wako na sharti. Na miongoni mwa sharti wanataka uwafanyie vitu ambavyo hufanyiwa Allah peke yake, wanataka uwafanyie wao. Asema na sisi pia utufanyie, tutakusaidia. Kivipi? Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika Qur'ani kwamba majini na mashaitani hawakusaidii bure, wanaweka vikwazo. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Mashaitani hawamsaidii mwanadamu bila kumkufuru Mwenyezi Mungu. Ile vitu special ambayo ni Allah peke yake, wanasema na sisi utufanyie. Kuchinja kiumbe wamchinjia kwa ajili ya Allah. Allah ndo amempatia uhai mbuzi na kondoo na kuku. Basi ujue ya kwamba kiumbe huyu aliyepewa uhai hauna ruhusa kutoa uhai wake ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukichinja mbuzi tunasema bismillah, Allahu akbar, ndio tunapiga chuma. Lakini majini na mashaitani unapoomba msaada, wanataka uhai huu uwatoe kwa jina lao, wala si kwa jina ya Allah. Na hivi ndio sihiri hufanyika. Wanataka ufanye qurubat, bi maana namna unavyomsujudia Allah peke yake, anasema na sisi pia utusujudie. Na hapo ndo watu huangukia shirk. Kando na hayo, wengine kutafuta kufanya ushirikina katika masala ya makaburi, kuzunguka mtu mayit, kiumbe dhaifu amekufa, haizi kukufaa wala haizi kukudhuru. Allah amebainisha juu ya hawa viumbe, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah asema juu ya viumbe hawa ambao tunawaomba na tukuomba msaada, na ni viumbe ambao wako katika makaburi, in tad'uuhum, mkiwaomba, mkitaka usaidizi kutoka kwenu au kutoka kwao, la yasma'u du'aakum, they can't hear anything, hawasikii lolote. Kisha Allah asema leo ningeruhusu, ningesema basi malaika wawafikishie ujumbe wenu, ama nifungue kaburi maiti wapate kusikia maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, even if I gave them the chance, pia hawangeweza kuwasaidia, lakini hawawasikii. Na leo nikiwapatia fursa pia, nikiwapatia ruhusa malaika wafikishe ujumbe wenu na maombi yenu kwamba wataka mtoto, wataka hivi, if I give them the opportunity, still they will not help. Walau sami'u mastajabu lakum. Kisha ikifika siku ya Kiyama, Allah anasema wa yawma alqiyama, na siku ya Kiyama ikifika mtakuja mbele yangu nyote. Mkija mbele yangu, huyu uliyekuwa ukimuuliza ukimuomba atakuruka. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, watakuwa mbali na ushirikina mliofanya. Kisha Allah anasema wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna ambaye aweza kukueleza mambo kama yule anayejua zaidi. Allah sema mimi najua mambo vile itakavyokuwa siku ya Kiyama, na najua vile watu watakavyowaruka wenzao, na najua vile Nabillahi Isa atavyowaruka Wakristo. Atasema mimi siko wala sikuambia, bali Allah atamuuliza anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanak, wewe ndio uliambia kuabudu wewe, si subhanak ya Allah, how can I ask? Kadhalika akija Ali radhiyallahu anhu, atasimamishwa Ali siku ya Kiyama, ataulizwa wewe ndio uliambia mashia wa kuabudu wewe? Ali radhiyallahu anhu atawaruka. Sasa Allah asema I know how things are going to be on the day of judgment.
Na hakuna anaweza kueleza habari kama yule anayejua zaidi. Hii suala Allah ni katika masail ambapo mwanadamu akifahamu kuanzia udogo atahifadhika kutokana na ushirikina na balaa. Lakini mtoto mdogo asipofahamu kwamba ukiwa na haja muombe Allah peke yake, na kuna mambo hufai kumwomba mwingine, ni Allah peke yake hufai kumwomba. Ikiwa mtoto mdogo hatajua haya, basi huenda akaangukia ushirikina baadaye. Lakini mtoto mdogo akifahamu this at an early stage, basi inakuwa anahifadhika kutokana na dhambi kubwa ambaye mtu anayefanya kumkosea Mwenyezi Mungu. Tayib. Wa idha sa'alta fas'alillah. Sasa tuje katika mambo ya kawaida. Kuna mambo hasa omba Mwenyezi Mungu, sio? Tuje katika mambo ya kawaida. Kadhalika mambo ya kawaida, starting point unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah. Na wallahi Mwenyezi Mungu ukibisha mlango wake atakufungulia. Na kwa nini tumombe Mwenyezi Mungu? Kuna sifa mbili mimi huniathiri, sifa za Allah. Kila ninapomwomba Allah nikikumbuka hizi sifa mbili, inalainisha moyo wangu na inanipa matarajio. Japokuwa Allah yuko na sifa nyingi na majina matukufu, lakini hizi sifa mbili inanipa mwelekeo na inanipa matumaini. Sifa gani? Sifa ya kwanza kwamba Allah ni Al-Qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza, hakuna kinachomshinda. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, wallahu qadir. Allah ni Al-Qadir. Ndipo tunaita watu, ukipata mtoto wamtolea Abdul Qadir, mja wa yule aliyekuwa na uwezo. Wanadamu wakiwa na uwezo, uwezo wao una mipaka, lakini uwezo wa Allah haina mipaka. Sifa ya pili ambayo inanipa matumaini ninapomwomba Allah ni Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu ana huruma. Kwa sababu mwanadamu ukimwendea hizi sifa mbili yuko na kasoro. Mwanadamu yuweza kuwa na uwezo kukusaidia, lakini hana huruma na wewe, wala hataki kukusaidia, but he can help you. Na mwingine ana huruma na wewe, lakini hana uwezo wa kukusaidia. Lakini Allah sifa hizi mbili zapatikana daima, Mwenyezi Mungu yuko nayo, hakuna kitu kinachomshinda, na juu yake hakuna aliyekuwa na huruma kuliko yeye. Bali mmoja katika salaf asema, wallahi nikiambiwa siku ya Kiyama nifanyiwe hisabu na mamangu, ima ninge janna au nar, mamangu anifanyie hisabu au Allah anifanyie hisabu, nitamchagua Allah anifanyie hisabu. Namna alivyokuwa na huruma. What does that tell you? Inakwambia nini? Inakuonesha rahma za Allah subhanahu wa ta'ala hazina mipaka wala hakuna kiwango. Sasa unapomuuliza Mwenyezi Mungu, wasia wangu kwenu, kumbuka hizi sifa mbili, kwamba ninayemuuliza ana uwezo wa kufanya lolote. La pili, ninayemuuliza ana huruma sana na mimi, na yuanipenda na ana rahma kwangu. Leo ukiwa na shida ukamwendea mamako, mama nataka hivi, atafikiria mara mbili? Wallahi mama leo na huruma afikiri mara mbili. Fakaifa Allah wa huwa arhamur rahimin. Katika wote waliokuwa na huruma hakuna anayemfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Twende katika nukta ya pili, wa idha sta'anta fasta'in billah. Unapotaka usaidi, unapotaka sual ni kuuliza na isti'ana ni kusaidiwa. Unapotaka usaidizi, basi omba usaidizi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Na usaidizi huja katika sampuli nyingi, na usaidizi ima ije katika mambo yako ya kidini. Wataka usaidizi katika swala, unamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie, kama alivyokuwa akiomba Nabii Ibrahim, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ya Rabbi nisaidie niweze kusimamisha swala na unijalie, kadhalika watoto wangu wajalie.
Mmoja katika madada asema, nilimzuru mmoja katika madada wengine akiwa na watoto wake. Ikifika wakati wa swala, naona watoto wake wenyewe wanajituma wanaenda kuswali. Asema nikashangaa, na mimi nina jihad na watoto wangu, we swala imefika, we hivi we vile. Baadaye nilipokaa muda naye nikamuuliza, una siri gani? Umewaeleza nini? Asema kando na kuamrisha, mimi nakumbuka hii moja. Nakumbuka nini? Asema siache kuomba hii dua ndani ya swala, Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Isti'ana, kuomba usaidizi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwomba Allah usaidizi akulinde na kuhifadhi kutokana na ushirikina, kama alivyokuwa akiomba Nabii Ibrahim pia, wajunubni wa baniya na'budal asnam, nilinde nihifadhi mimi nisiabudu masanamu, nisiingie katika ushirikina mimi na watoto wangu. Maashara almuslimin, kuomba usaidizi kutoka Allah ndo msingi wa dini na alaka yako na Mwenyezi Mungu. Bila Mwenyezi Mungu huingii janna. Bila Mwenyezi Mungu huhifadhiki kutokana na moto wa Jahannam. Bila Mwenyezi Mungu kusaidia mambo yako ya dini haiwi sawa. Bila Mwenyezi Mungu kusaidia mambo yako ya dunia haiwi sawa. Ndipo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba usaidizi katika kila hali, na ndio maana sisi tunajikumbusha katika swala kwamba tunataka usaidizi. Every time tunaposwali tunakumbushwa kwamba bila Allah kukusaidia hufanikiwi. Wa aya katika Surat al-Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Chochote unachotaka bila msaada wa Mwenyezi Mungu hufanikiwi. Kisha jumla ya tano au kalima ya tano, ya kwanza ihfadhillah yahfadhak, ya pili ihfadhillah tajidhu tijahak, na katika riwaya nyingine ihfadhillah tajidu amamak, hiyo ya pili. Ya tatu wa idha sa'alta fas'alillah, ya nne wa idha sta'anta fasta'in billah, ya tano ni al-iman bil qadar, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ameandika kila kitu. Asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa'lam, jua ya kwamba anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Na hii jumla ya kwamba hakuna khairi waweza kupata ila labda Mwenyezi Mungu amekuandikia. Viumbe wanaweza kukufaa, lakini kufaa kwao haitoki nje ya vile Mwenyezi Mungu alivyokuandikia. Bali mwenye kujua hii jumla ataridhia qadari ya Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mawili juu ya qadar. Kuna al-iman bil qadar wa ridha bil qadar. Kuna kuamini qadar kwamba hii mipango ya Allah, Mwenyezi Mungu ndo amepanga, na kuna kuridhia qadar kwamba hii alhamdulillah mimi nimeridhia, na unakuwa na utulivu. Waumini wengi wanaamini qadar, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi, ndo mipango ya Allah aliyopanga. But mahali ambapo baadhi ya waumini wanafeli ni kuridhia qadari ya Mwenyezi Mungu. Ulitaka kitu hukupata, hasa hapo mtihani inakuja. Je, unaridhia vile Mwenyezi Mungu alivyokupatia? Unaridhia qismatullah, namna Mwenyezi Mungu alivyogawanya? Hapo ndo watu hufeli. Na katika mambo ambayo itakusaidia uridhie qadari ya Mwenyezi Mungu ni hii jumla. Hii jumla itakusaidia uridhie qadari ya Mwenyezi Mungu, sawa hiyo ni ya khairi ama hiyo ni ya shari. Ama ya khairi, ukiwa wataka khairi na ukakosa, wakumbuka hii, ulikuwa wataka kazi umeapply, usiseme kwamba fulani huyu alikuwa anajuana na boss fulani, huyu yeye alipewa heads up, sisi la, yote ni hujaandikiwa. Mathalan, watafuta mke, wewe umetaka kumposa msichana huyu na mwingine haukupata, wewe umepata mtu mwingine, huyo binti, yote ni qadar. Sasa hii jumla inakusaidia uridhie qadar. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wa'lam, jua ya kwamba anna al-umma, umma wanadamu wote waletwe kuanzia Nabillahi Adam mpaka mtoto wa mwisho atakayezaliwa siku ya Kiyama, waletwe sehemu moja, wakasema huyu acha tumsaidie, huyu acha tumsaidie. Morali yako ikapanda, wakataka kukufaa wakusaidie, lakini haijakuwa hivyo. Basi jua ya kwamba Allah anasema, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allah, qad katabahu Allah lak, hawezi kupita zaidi ya vile Allah alivyokuandikia. Na mwenye kuwa na yaqini hii anaridhia na mipango ya Mwenyezi Mungu. Akikosa anajua Mwenyezi Mungu hakuandika. Akikosa hana lawama, halaumu mtu, hakuna lawama, no blame. Sema hii kitu Allah hajaniandikia. Tuje katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili, wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, wakiwa ni wenye kukudhuru wanadamu wote wakitaka kukudhuru, hawezi kukudhuru ila ile kitu Mwenyezi Mungu ametaka na ameandika. Hii jumla, hakuna jumla inampatia mwanadamu courage, ushujaa kama hii, ila Mwenyezi Mungu labda ametaka, hayo hamwezi kunidhuru. Na mwenye kuwa na hii jumla katika maisha yake, wallahi atapata yaqeen. Na mwenye kuwa na hii jumla katika maisha yake, wallahi hatakuwa na hofu ya makhluk, kuogopa viumbe. You're not afraid of anyone. The moment you understand this sentence na ukaitabikisha katika maisha yako, mwanadamu na kiumbe huwaogopi, kwa sababu wajua hawezi kukudhuru ila yale Mwenyezi Mungu ameandika. Ya kwanza inakupa yaqeen na inakupa utulivu na ridha, na inakufanya usimlaumu kiumbe chochote. Wajua hakuna haja ya kulaumiana, sijui fulani amenifitinisha, sijui hivi. La, hii kitu Mungu hajaandika, na lau Mwenyezi Mungu angetaka hangeweza kuzuia. End of story. Jumla hii nyingine, una imani ya kwamba hawezi kunidhuru, hawezi kuniua, hawezi kuniroga, hawezi kunifanyia sihr, ain haiwezi kunipata ila labda Mwenyezi Mungu ametaka. Kwa sababu sasa imekuwa watu wanaogopa wachawi, viumbe, waliyadhu billah. Unaogopa sahir, wengine wanaogopa makhluq dhaif. Lakini jua ya kwamba watu hawawezi kukudhuru ila yale Mwenyezi Mungu ameandika. Mwenyezi Mungu akitaka ndio inaweza kukudhuru. Kwa hivyo hii inakupatia yaqeen na inakupatia ushujaa, usiwe muoga. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam amweleza Abdullah ibn Abbas juu ya qadar, asema sallallahu alayhi wasallam, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Rufi'at al-aqlam, yani mambo Mwenyezi Mungu ameandika, kalamu imenyanyuliwa, wa jaffat as-suhuf, na ile rekodi iliandikwa, ile wino ishakauka, imekauka. Jumla hii utaifahamu tukirudia katika mwanzo wa hadithi, namna Allah alivyotuumba. Allah alipoamua kutuumba sisi na kuumba viumbe, Allah alikuwa peke yake, na kabla yeye kulikuwa hakuna mwingine. Na kabla yeye hakuna mwingine. Ndio maana katika sifa za Allah, huwa al-awwal wa laysa qablahu shay wa huwa al-akhir wa laysa ba'dahu shay. Mwenyezi Mungu ndio mwanzo na kabla yake kulikuwa hakuna. Kiumbe cha kwanza Allah aliumba ni kalamu. Awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam. Kiumbe cha kwanza Allah aliumba ni kalamu. Alipoumba kalamu, Allah akaamrisha kalamu, uktub, andika. Na Allah ameapa juu ya hii kalamu. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, nun wal qalami wama yasturun.
Awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe cha kwanza Allah aliamrisha, aliumba ni kalamu. Na alipoumba kalamu, Allah akaamrisha kalamu, uktub, andika. Kisha kalamu ikauliza, madha aktub, niandike nini? Asema nitakuongoza uandike yote yatakayotokezea, yatakayotokezea. Kalamu ikapewa mwongozo na Allah iandike nini. Sisi kuwa hapa imeandikwa. Kisha baada ya kalamu kuandika kila kitu katika Lauhul Mahfudh kule juu, baada ya miaka 50,000 ndo mbingu na ardhi ikaumbwa. Baada ya miaka 50,000 ndio mbingu na ardhi ikaumbwa, na sisi tukaumbwa baadaye, kwa sababu sisi tulikuja baada ya mbingu na ardhi, sio? Allah aliumba mbingu na ardhi. Baada ya kuumba mbingu na ardhi, afwan, Allah aliamrisha kalamu iandike, kisha baada ya miaka 50,000 ndipo ikaumbwa mbingu na ardhi. Sasa sisi kukutana hapa ilikuwa ishaandikwa kabla Mwenyezi Mungu hajaumba mbingu na ardhi miaka 50,000. Kisha baada ya kuumba mbingu na ardhi, baada ya muda ndo tukaja tukaumbwa mimi na wewe, Subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abdullah ibn Abbas, rufi'at al-aqlam, kalamu ishanyanyuliwa, wajaffat as-suhuf, na rekodi imekauka, wino imekauka, so huwezi kufuta, kila kitu itakuwa na vile Allah alivyopanga. Kisha inapokuja Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu kupanga ni malaika kupewa majukumu ya mwaka mzima. Huyo malaika mwenye kupewa list ya malakal maut anapewa list ya wanaokufa mwaka huu. Haya, jukumu yako kuanzia Lailatul Qadri mpaka ile nyingine. Mikail anakuwa ni mwenye kupewa mwelekeo wa sehemu gani inashuka mvua, malaika sehemu gani kazi fulani inafanywa. Sasa ahlu sama wanajua rekodi ya mwaka tu malaika, lakini anayetokezea mwaka baada hapo hawajui. Ndio Lailatul Qadr, rekodi ya mwaka mzima hufanya nini? Hushuka. Bali huandikiwa malaika wakajua huyu ndio yuenda haji mwaka huu, huyu ndio yuenda haji mwaka huu. Kwa hivyo maashara almuslimin, na mtoto anapokuwa ni mwenye kupuliziwa roho ndani ya tumbo huandikwa riziki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah al-Mas'ud, tulipitia katika darsa, katika hii darsa hadithi 40 an-Nawawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa huwa sadiq al-masduq, kwamba mwanadamu anakuwa katika siku 40, siku 40, siku 40 anapokuwa ni mwenye kuwa katika tumbo la mamake. Ikifika siku ya 120 malaika hutumwa. Malaika huwa anaambiwa andika riziki yake kulingana na vile ilivyoandikwa katika Lauhul Mahfudh. Maashara almuslimin, mwenye kuamini kwamba kila kitu ishaandikwa na kalamu ishanyanyuliwa, hakuna kitu nyingine inaweza kuongezwa, na suhuf rekodi imekauka, basi jua ya kwamba wino huiwezi kufutwa, kila kitu Allah amepanga. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, kama kila kitu imepangwa, idhan mal amal, kama kila kitu ishaandikwa, ishajulikana nani yuenda motoni, nani yuenda peponi, kwa nini tujisumbua? Si tukae tu, mwenye kwenda peponi aende, mwenye kwenda motoni aende. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, kwani wewe umeangalia kule juu ukajua wewe ni wapi? Fanya bidii, kullu muyassarun lima khuliqa lak, lima khuliqa lah, kila mmoja ataelekezwa namna Allah alivyomuumbia na alivyomjalia. Kwa hivyo usitegemee qadar, usije ukautumia qadar kwa sababu ya uvivu wako ukasema ishaandikwa. Watu wamefahamu qadar vibaya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akarekebisha ufahamu huo kwa masahaba walipouliza, idhan mal amal, why are we working? Kama mwenye kwenda jana yuenda, mwenye kwenda motoni yuenda, kwa nini tujisumbue? Si kila mmoja angoje? Tumekwambia la, fanyeni, kila mmoja ataelekezwa kwa njia yake. Tuombe Allah tuelekeze katika njia ya watu wa peponi. Tayib, maadamu tumejua hiyo, Tuje katika riwaya ya pili, ihfadhillaha tajidhu amamak. Hii ni sawa na ile sehemu ya pili, ihfadhillaha tajidhu tijahak. Tajidhu tijahak itakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukuongoza. Bimaana ukihifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu na ukaepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yukuongoza, unakuwa ni mwenye kuelekezwa kwa khairi na unakuwa unazuiwa usifanye shari. Ima unazuiwa katika moyo wako inazuiwa, unachukia. Na hii ni katika adham neema nimesema. Kivipi? Allah yakufanya uchukie ukafiri, Allah yakufanya uchukie machafu, Allah anakufanya uchukie riba, Allah yakufanya uchukie zina, Allah anakufanya uchukie fi'li qaumi Lut, Allah anakufanya ukisikia unasikia kutapika. Ni Allah ndo amefanya uchukie. Na juu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yakufanya upende swala, Allah yakufanya upende msikiti, Allah yakufanya upende darsa. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu na ukaepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yakulipa, unampata mbele yako ya kuongoza kwa khairi na ya kuzuia kwa shari. Ima kwa moyo wako kwa kupenda khairi na kuchukia kwa moyo wako kwa kuchukia shari, au saa zingine waweza kuwa unapenda, hupendi khairi, lakini Mwenyezi Mungu yakusukuma unafanya tu. Au saa zingine kuna shari wapenda, lakini Allah anaweka stumbling blocks, unashindwa kuangukia. Hifdhan min Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Mmoja katika salaf alikuwa amenuia kwenda kumwona msichana usiku, lakini akapata stumbling blocks. Kabla hajafika kwa huyo msichana, akasikia mtu akisoma Qur'ani, akisoma aya alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillahi wama nazala min alhaq. Akitaka kumfikia yule msichana, roho yake ishabadilika, aligeuka tu. Allah anakuzuia. Sasa kukuzuia kushindwa kufanya shari inakuja katika sampuli mbili. Ima moyo wako Allah yukufanya uchukie shari, na kukuelekeza kufanya khairi, ima kwa moyo wako Mwenyezi Mungu akufanya upende khairi. Na dalili iko katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema wahabbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum, na bilaks wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Yani wewe mwenyewe hupendi shari, wewe mwenyewe wapenda khairi, wewe mwenyewe wapenda kuswali, wewe mwenyewe wapenda kusoma Qur'an, ni Allah amekuhifadhi. Wewe mwenyewe unachukia machafu, yani unaona mtu anapata starehe katika kufanya zinaa, wewe washtuka, raha gani kuzini? Lakini wengine Allah amewapatia mtihani, wanastarehe. Kuna watu raha yao haipatikani mpaka wamuasi Allah. They only feel happy when they disobey Allah. They only enjoy life when they disobey Allah. Lakini Allah wewe hajakufanyia hivyo. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atupatie thabat. Ihfadhillaha tajidhu tujahak au tajidhu amamak, bimaana Mwenyezi Mungu atakufanya upende khairi na atakuelekeza kwa khairi. Tajidhu amamak au tajidhu tijahak, bimaana Mwenyezi Mungu atakufanya uchukie shari, na hata ukipenda kufanya hiyo shari, Mwenyezi Mungu he does not make it easy for you and doesn't give you access. Wataka hiyo shari, lakini Allah anaweka stumbling blocks. Tumomba Allah tuhifadhi. Hadi sehemu nyingine, taarraf ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Mtambue Mwenyezi Mungu, mjue Mwenyezi Mungu, taka kumridhisha Mwenyezi Mungu wakati wa raha, wakati mambo yanapokuwa mazuri. Na malipo yake ni kwamba Mambo yanapokuwa mabaya kwako, hayaendi vile ulivyotaka, naye Mwenyezi Mungu anakukumbuka, yakutambua, yakushika mkono. Jumla hii ni muhimu sana. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu watu wengine wakiwa katika raha wanamsahau Mwenyezi Mungu, mambo yao yakiwa mazuri wanamsahau Mwenyezi Mungu. Na wengi katika wanadamu wako hivi, na watu wengi hufeli mambo yanapokuwa mazuri, hufeli. Ni wachache peke yake hushikamana na kamba ya Allah mambo yao yanapokuwa 100%. Allah abainisha katika Qur'ani yasema, wa qalilu min ibadi yashakur, ni wachache katika waja wangu ambao wanaonishukuru. Allahumma ja'alna minhum. Siku moja Umar al-Khattab radhiyallahu anhu katika Madina amsikia mtu akisema, Allahumma ja'alni min al-qalil, ya Rabbi nijalini katika qalil, wale wachache. Umar al-Khattab akamwambia, wewe omba dua gani? Akaambia, kwani hujasikia Mwenyezi Mungu asema wa qalilu min ibadi ash-shakur, ni wachache ambao katika waja wangu wanaonishukuru. Umar akasema, naam, kweli wewe umenishinda, na mimi pia Allah nijalie katika qalil. Hii jumla taarraf ala Allah fi rakhai yaarifuka fi shidda, mjue Mwenyezi Mungu wakati wa neema, wakati mambo yanapokuwa sahali, wakati mambo yanapokuwa mazuri, ni muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu watu wengi wanafeli katika neema. Kuna watu wakipata hawajui msikiti. Kuna watu wakiwa na nguvu, wakiwa na mali, wakiwa na cheo, khalas, siku akiwa elected, akipewa kiti, ndo siku anakata msikiti. Si MP, si governor, si MCA. Hiyo ni cheo peke yake. Siku akipata kazi, kuna watu wanapotafuta kazi wako msikitini. Siku akipata kazi akiwa employed, basi ndo wacha jamaa, hata Jumaa saa zingine haji. Sasa wakati wa raha watu hughafilika. An-ni'ma hufanya neema almunsia, neema saa zingine husahaulisha, hukufanya umsahau Mwenyezi Mungu, ima ni mali au watoto. Ndipo Allah katika Qur'ani atukumbusha mambo yako akiwa mazuri usimsahau. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi wanadamu msitangulize maisha yenu ya biashara na mali na kazi na watoto ambaye mlikuwa hamna, Allah akawaruzuku, mkajishughulisha nao na hiyo neema mkajishughulisha mpaka Mwenyezi Mungu mkamweka backbench, mkamsahau Mwenyezi Mungu. Na ukiamua kufanya hivyo hasara ni kwako. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Tayib, ya'rifuka fi shidda, pindi wewe ukiamua kumweka Mwenyezi Mungu mbele wakati wa raha, basi ujue shida inapotokezea Mwenyezi Mungu naye anakuwa na wewe. Wa huna adhkuru alqissa, qissa ya vijana thalathata alladhina hum fil ghar, watu watatu ambao walikuwa katika safari, vijana watatu, kwa sababu ya mvua au baridi wakaingia katika pango, wakaingia katika cave, wakajipumzisha. Katika hali ya kupumzika ikakuja sakhr, ikakuja jiwe kubwa likabiringia biringia mpaka likaja katika mlango wa pango, hiyo cave ikawaziba, na hapo ni kufa, hakuna njia ya kutoka, kwa sababu hata wakijaribu kusukuma hiyo jiwe kubwa hawawezi. Sasa hapa kila mmoja wakaulizana, tumuombe Allah na nini? Kila mmoja akasema, kuna kitu gani wakati wa raha ulifanya umkumbushe Mwenyezi Mungu, si umkumbushe Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu kupitia, ili sasa uko katika shida akusaidie. Mmoja akasema, mimi najua nitamuomba Allah kupitia nini. Asa mimi nilikuwa na msichana Jamaa yangu nilimpenda na nilimtaka, lakini alikuwa hanitaki, akawa na shida, akaja kwangu, kama mimi nitakusaidia, lakini nakutaka. Yule msichana alikuwa ni bikra na alikuwa na shida, alikuwa anataka kutatuliwa. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alipomkalia kama vile mwanamume anavyomkalia mke wake akitaka kumwingilia, yule msichana akamwambia, la tafudhul khatim, usivunje bikra yangu, muogope Allah, nimetaka usaidizi kwako, ndio taking advantage. Na huu ni mwanamke alimtaka sana, na mwanamke amejileta mwenyewe, na akamwekea sharti yule mwanamke akakubali. Naweza kuamini kwa wale ambao walioa, ukifika mahali kama hapo kurudi ni vigumu, lakini neno ittaqillah, mcha Allah, ikamrudisha nyuma. Akashinuka, akampatia ile pesa, akamwambia nenda, nenda. Alimkumbuka Allah wakati wa shida, wakati wa raha. Akasema, ya Rab, nilikukumbuka wakati wa raha na leo mimi nina shida, naomba unikumbuke, tufariji. Kama wajua nilifanya kwa ajili yako, tuondoshe shida hii. Lile jiwe likasongea. Kisa maarufa. Akaja mwingine akamwambia, haya na wewe omba. Sasa mimi nilimhudumia mama wakati wa shida, nikaja nikaona wamelala, nikasimama pale, sikutaka kuwaamsha, nikampatia mpaka walipoamka. Ya Rab, nilitumia nguvu zangu na afya yangu kumhudumia mamangu na babangu, bali nikastahimilia, nikawakataza watoto wangu kwa ajili ya wazazi wangu, na kuomba ya Allah, kama wajua nilifanya kwa ajili yako, sasa hii tuko na shida, tuondoshe shida hii. Jiwe likasongea. Sasa ikawa imebakia kidogo tu ili wapate kupenya. Akaja mwingine alikuwa ni mfanyabiashara, akawa amemwandika mtu kazi, akaenda zake. Alipoenda zake, ile mshahara wake akasema wacha nimlie mbuzi. Alipomlia wanyama, wanyama wakakuwa wengi. Aliporudi aka yule jamaa akasema nataka malipo yangu ya siku zile. Akamwambia, ona hii boma yote ni yako, chukua. Ambaye wanichezea nini? Anambia ile mshahara wako ulishindwa kuja, mimi nikanunua mbuzi, wakazana wakazana hao wote mpaka wamefika, kwa hivyo wote ni wako, chukua. Yule akasema, ya Rab, kama wajua nilifanya kwa ajili yako, na kuomba sasa niko na shida unikumbuke. Jiwe likatoka. Sasa wewe jiulize, kuna amali gani uko nao kiasi cha kuwa shida ikitokezea waweza kutumia ukamwomba Allah kupitia hiyo ili akuondoshe shida yako? Uko na amali gani? Je, kuna amali wajua ulifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Masahaba na salafu salih walikuwa wakificha baadhi ya amali, hakuna anayejua isipokuwa Allah, ili ikitokezea shida watatumia kupitia hiyo. So ask yourself, kuna kitu gani uko nayo siri ambaye hakuna anayejua isipokuwa Allah Jalla Jalal, amal ambayo wajua umefanya kwa ajili ya Allah. Mmoja katika salaf alikuwa katika hali ya nzito, sakaratul maut. Mmoja katika watoto wake akaanza kulia, akaambia mama, mwanangu usilie, kuna amal nimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili sahihi wakati wa shida hii ya sakaratul maut ili anisaidie, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Baadaye kabla babake kufa akataka kujua amali gani, akija akaona amemaliza Qur'ani zaidi ya mara 10,000. Nilikuwa nasoma hii wakati wangu wa afya, wakati wangu wa raha, ili shida ya sakaratul maut ikija Mwenyezi Mungu anisahalishie. Na naam, kasahalishiwa, na inshallah katika watu wa peponi. Kwa hivyo kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa raha ni muhimu sana kwako wewe, na Mwenyezi Mungu anakuwa na wewe katika wakati wa shida. Maashara almuslimin, wa'lam anna alfaraja wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr. Hadithi hii Mtume SAW sallam amueleza Abdullah ibn Abbas jua ya kwamba Nusra ya Mwenyezi Mungu haiji ila tuwe na subra, ila tukuwe na subra. Na nusra ya Mwenyezi Mungu hupatikana pindi tunapokuwa na jihad na nafsi yetu. Lazima ustahimilie. Saa zingine una jihad na nafsi yako kuswali usiku, una jihad na nafsi yako kutoa sadaka, nafsi haipendi. Una jihad na nafsi yako, wapenda kuzungumza juu ya watu, wataka kudhibiti ulimi wako. Una jihad na nafsi yako, jua ya kwamba haiji hivi hivi. Nusra kushinda nafsi yako inakuja baada ya mujahada na kuwa na sabr. So hii subra ni ingredient ambayo ni muhimu katika maisha yetu, kiasi cha kuwa ikikosekana subra wewe umefeli. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sasa wataka nusra juu ya nafsi yako. Miaka mingi wajaribu kuswali msikitini jamaa, inakushinda wewe, ni kustahimilia na kung'ang'ana, mwisho utafika. Nusra kushinda nafsi yako kuweza kuswali msikitini itakuja. Miaka mingi wajaribu kusoma Qur'ani kila siku juzu moja juzu mbili, nusra itakuja, lakini wewe endelea. Hii ni juu ya nafsi yako. Hata pia katika mapambano na maadui, nusra haiji ila baada kuwa na subra. Kadhalika alfaraj ma'a alkarb, Mwenyezi Mungu kukuondoshea shida huja baada karb ambayo ni mateso na dhiki. Na kila inapokuwa shida zaidi ndio ujue kwamba faraja inakuwa karibu. The more you see the problem is becoming worse and worse, basi ujue imebakia kidogo tu, faraja inakuja. Imebakia kidogo tu. Lakini baadhi ya watu shida inapozidi na inapozidi kuwa na kuwa, wanaona kwamba hii ndo hali. Lakini ujue ya kwamba hali ya mtu haidumu. Mitihani aliyokuwa naye ina mwisho. Kila kitu iko na kikomo. Kama ni riziki watafuta, itafika wakati riziki itakuwa sahali. Wangapi ambao walikuwa ni fukara na masakin na leo wao na watoto wao katika neema? Ni wangapi? Nauliza, ni wangapi? Wengi. Wangapi ambao leo Mwenyezi Mungu amewafungulia, ukiangalia katika ujana wao walikuwa na dhiki. Mmoja katika matajiri wakubwa katika mji huu wa Nairobi ana manyumba na watoto wake wana magari, wanapelekwa shule na magari, lakini yeye hakuwa hata na viatu ya kwenda naye shule. Kwa hivyo hali haidumu. Ulama wanasema dawamil hali muhal, dawamil hali muhal, hali kudumu inakuwa na haiwezekani, hali hubadilika. Sasa hii ni shay basit katika masala ya rizq. Aliyekuwa juu unamwona chini na aliyekuwa na chini unamwona juu. Wangapi ambao walikuwa na mali, wallahi tumeona watoto wao wakipewa zaka. Wangapi ambao walikuwa na mali wakipatia watu, wakitoa huku na kule, mali ikaisha, watoto wao badala ya kurithi ile mali hawajarithi, mali imeisha. Bali nimeshuhudia mmoja katika matajiri wakubwa katika nchi hii ya Kenya, mtoto wake yasaidiwa anapewa zaka. Hali hubadilika. Sasa mtu anapopatikana na dhiki, njia moja ya kupata utulivu ni hii hadith, wa anna alfaraja ma'a alkarb, faraja itakuja baada dhiki. Najua ya kwamba hali haidumu. Kama ni maradhi utapata afya, kama ni fukara utapata riziki, kama ni ukosefu wa amani utapata utulivu na amani. Nchi ngapi ambazo zilikuwa watu wamekata tamaa, hakuna amani, na leo hakuna nchi iliyokuwa na amani kama yeye. Mfano mkubwa ni nchi ya Rwanda, sio? Watu waliuana zaidi ya milioni, na leo Kenya ukitembea na Rwanda, tumeenda juzi juzi, wallahi Rwanda kuna amani ambayo utafikiri uko Makka. Watembea usiku, hakuna mtu azungumza naye, mchana hakuna, yani subhanallah. Lakini wao Hawakujua kwamba hali itakuja kuwa hii. Dhiki yote inakuja ina mwisho. Any problem you're facing has an end to it. Kisha akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anna alfaraja ma'a alkarb wa anna ma'a alusri yusra. Baada ya shida mambo kuwa ngumu, kisha baadaye mambo inakuwa ni rahisi. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mambo kuwa magumu baadaye inakuja kuwa rahisi. Mambo yanakuwa magumu baadaye inakuja kuwa rahisi. Sawani ni mambo ya dini ama ni mambo ya dunia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mwelekeo Abdullah ibn Abbas. Mwelekeo huu ya kwamba nusra itakuja, endelea kung'ang'ana, lazima uwe na subra. Anampatia mwelekeo, faraja itakuja. Hii dhiki mtu anayekuwa nayo haidumu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ampa mwelekeo, amwambia wepesi itakuja. Usione mambo yatakuwa mazito kila siku hivi, kuna wakati wepesi itakuja. Hii ni matumaini and hope mwanadamu anapewa. Kumalizia katika faida ya hadithi hii ni kuonesha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akikaa na vijana na watoto wadogo sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine, ajue mwanadamu ya kwamba kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu ina faida kubwa na ina maslaha kubwa kwake. Mwingine mwanadamu ajue anayepuuza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na anayepuuza makatazo ya Mwenyezi Mungu ana hasara kubwa inayomngojea duniani kabla al-akhirah. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, man adaa Allah ay daa din Allah fa inna Allah yudayyi'uhu la yahfadhuhu. Mwenye kupuuza mafundisho ya Allah na mafundisho ya mtume wake, basi ajue ya kwamba naye Mwenyezi Mungu atampuuza. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu atakuacha. Katika mambo ambayo lazima tuyazingatie au katika mafunzo ni kwamba mtu kuwa na yaqini na iman biqadar, kila kitu Mwenyezi Mungu ameandika, hakuna haja ya lawama. Kuna khairu ulitaka ukakosa, hakuna haja ya lawama, Mwenyezi Mungu hajaniandikia. Kadhalika mtu kuwa na ushujaa, kujua ya kwamba hakuna mtu aweza kunidhuru labda Mwenyezi Mungu hataki. Inampatia mtu kuwa na utulivu na tumanina na asiwe na hofu. Maashara almuslimin, faida ni nyingi, lakini kuna bishara kwa wale ambao wanaokuwa na subra kwamba nusra inakuja karibuni. Kuna bishara kwa wale ambao walikuwa na dhiki kwamba faraja inakuja karibuni. Kuna bishara kwa wale ambao wanakuwa na uzito, wepesi inakuja karibuni. Zinaenda pamoja. As-sabr ma'a an-nasr, subra pamoja na nusra. Al-faraj, dhiki, ma'a al-karb, faraja ma'a al-karb ma'a dhiki, zinaenda pamoja. Al-yusr, wepesi, ma'a al-yusr, afwan, al-usr, mambo kuwa mazito, ma'a al-yusr, wepesi, they go together, huwezi kuseparate. Na hii ni bishara kwetu sisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ihfazna bil-islami qa'imin wahfazna bil-islami qa'idin wahfazna bil-islami raqidin ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم احفظنا بحفظك، اللهم احفظنا بحفظك، اللهم احفظ أولادنا، اللهم احفظ أزواجنا، اللهم احفظ ذرياتنا، اللهم احفظ أموالنا، اللهم احفظ بلدنا، اللهم احفظ ديننا، اللهم احفظنا في ديننا، اللهم احفظنا في ديننا، Allahumma ij'alna mimman yuhafidhuna ala salawat, waj'alna mimman yuhafidhuna furujahum, waj'alna mimman yuhafidhuna ala alsinatihim, waj'alna mimman yuhafidhuna ala al-ra's wa ma wa'ah. Allahumma ij'alna mimman yuhafidhuna ala al-butun wa ma hawa, bifadlika ya Rab, bifadlika ya arhamar rahimin, wa bimannika wa bifadlika wa bikaramika wa bijudika wa biihsanika ya rabbal alamin. Allahumma ihfaz dinana, Allahumma ihfaz dinana, Allahumma ihfaz dinana, Allahumma la tuftinna fi dinina, Allahumma la taj'al musibatana fi dinina, Allahumma la taj'al musibatana fi dinina, Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.